Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Fahyma bado anazidi hapa kuposti picha mbalimbali ambazo wamepiga na Rayvanny, na leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Rayvanny. So Fahyma anajaribu kuonesha upendo kwa mwanaume wake, anajaribu kuonesha kwamba wako pamoja na wanapendana sana. Yale mambo ambayo alikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mara wo hawapendani, wameblokiana, mara sijui nini. Kwa inavyoonekana ni kwamba ilikuwa ni kipindi cha mpito tu, lakini wao wanapendana sana. Siku zote kukwaruzana kupo ndani ya nyumba. Kama wewe hujawahi kuingia katika mahusiano basi utaona ni vitu vigeni, lakini siku zote wanakuambia kwamba ndoa sio, wanasema kwamba ndoa sio kitanda kilichojawa maua ya roses. Maua ya rozi. Anasema kwamba, wanasema kwamba ndoa ni ndoa, nimesahau kuna neno fulani hivi ambalo wago wanasema ni wanasema ni nini, wanasema ni msemo fulani ambao watu waga wanapenda sana kusema kwamba ndoa sio starehe. Ndoa, ukiingia kwenye ndoa jua lazima ujifunge mabomu, ujilipue kweli kweli kwamba bwana, mimi naenda kuyaishi maisha ndoa na uwe tayari. Kwa maana yake kuzinguana, kukorofishana ni kitu cha kawaida katika ndoa. Unaona bwana. Kwa maana yake walizinguana na sasa hivi labda wamesameheana, masuala yameisha, japo bado wameji unfollow. Wote wameji unfollow. Chui Rayvanny kama unfollow Fahyma, lakini pia Fahyma kama unfollow Rayvanny, lakini wote bado naona hapa Fahyma anamposti mume wake na kumuita mume wangu na kupenda sana kuliko kitu chochote duniani, I love you momo na nini, unajua zile kama hapa anasema nakupenda mume wangu, leo utafurahi mume wangu. Inavyoonekana ni kwamba labda atampa bushedede wa ukweli kitandani. Anasema leo utafurahi mume wangu. Yakaja akasema kwamba wangeuzia nyuma, sijui ama anasema maana gani, kwamba wamgeuzia nyuma. Okay, so huyu hapa anasema kwamba wamgeuzia nyuma, ama akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema ulitaka kugeuzia wewe. Huyu akaja akasema lione sura lako kama uji wa ulezi, yaani wewe huna kazi ya kufanya, kazi kumwombea mtoto wa watu mabaya tu, shenzi wewe, alafu hujaitwa huku nyambafu kabisa wewe. Yakaja akasema kwamba mtaachana tu kwa saa kwamba utumpa kivingine nini. Yakaja akasema mimi sitaki bwana, kwa saa kwamba umeniwahi, kwa saa kwamba uko na staili mpya mwenyewe leo wasema sivyo. Fahyma akaja akaweka emoji ya kucheka kwa saa kwamba Mungu azidi kuwaweka visije vijizi vya mume wa watu. So hapa watu wana tabiri kwamba kitu gani ambacho leo Fahyma atampa. Yakaja akasema jamani, mmependezana ila chunga sana asikupige bloko tena. Anasema sipendi hayo mambo jamani, happy birthday Chui. Kwa sababu kwamba unyama ni mwingi. Yakaja akasema happy birthday Rayvanny, homeboy from Green City Mbeya, Shem Fahyma tumewamisi Mbeya. Yakaja akasema warosema wameachana sijui sasa wako wapi. Yakaja akasema Fahyma kumbe hamjaachana, kwa sababu kwamba wataachana tu. Yakaja akasema my favorite couple, hongereni sana, Mungu awaepushie na husida za waja, kwa sababu kwamba mimi nafurahi sana hii couple, sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday to you Chui, katoto kama kana makusudi, kwa sababu kwamba Fahyma we kula raha mama la mama. Huyu akaja akasema kungu yamemwaga siri nzito. Huyu akaja akasema mnaendana sana na mnapendezana sana, hatari na wapenda sana Fahyma, kwa sababu kwamba au sio kwamba atakubali show. So watu hapa walichokiwaza ndicho nilichokiwaza mimi. Fahyma anamwambia kwamba leo atampa mauno kama yote. Haya, sema more hits song CEO. Happy birthday my boss. Happy birthday Chui, I live long. Akaja akasema happy birthday Chui, akasema kwamba tupo pamoja same date. Akasema kwamba ila mwezi wa 8 tumezaliwa bwana. Happy birthday mate. Yeye akaja akasema happy birthday to you my twin, to enjoy siku yetu ya leo. Anasema kwamba it once a year. Happy birthday to me. Akajitage pale na kusema kwamba happy birthday my favorite artist Rayvanny, more blessings more cash. Yeye akaja akasema kwamba happy birthday to me. Happy birthday brother, I wish you sana. Akaweka pale emoji ya keke. Huyo ni Mashalavu. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Chui. Huyo akaja akasema happy birthday Chui, anajiita Salim Biz.
Yakaja akasema happy birthday bro, happy birthday my boss. Mungu akupe maisha marefu. Heri ya siku yako kumbukumbu ya kuzaliwa kwako Chui RAYVANNY Global Artist. Happy birthday King, happy birthday son Ling, long life. Akamtaja pale Rayvanny. Huyu ni Mina Shaban. Akaja akasema happy birthday brother. Mwingine pia akaja akasema uishi tu huna baya mwanangu. Kwa sasa kwamba imara mbele nyuma mwiko, imara mbele nyuma mwiko. Happy birthday Chui. More life Chui. Happy birthday to you Chui. Happy birthday King Vanny Boy. Happy birthday King. Happy birthday to you Chui. Akaja akasema happy birthday love. Akaja akasema happy birthday Chui homeboy. Kwa sasa kwamba Chui wa taifa happy birthday bro. Huna baya. Anasema kwamba andaa show yako Germany. Yakaja akasema live long, long life Chui. Yakaja akasema live long brother. Happy birthday Mr. Chui. Vanny Boy, enjoy your day. May God bless you so much. Happy birthday brother. Noma sana mzee. Happy birthday my month mate Chui. Anasema kwamba to more blessings and more music. Hii akaja akasema kwamba more my brother Tajiri. More my brother Tajiri. Oh, happy birthday to you. Happy birthday boys. Happy birthday to you Chui Vanny Boy. Happy birthday. Mwamba ishi sana kipenzi. Unaweza mwita Athmani. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday more life genius. Happy birthday boy Bear. Mwingine pia akaja akasema more years dear. Success in life. Happy birthday Chui. Happy birthday big boss. Happy birthday to you homie. Happy birthday Vanny Boy. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Chui.